Yanadumaza ufaulu wetu katika mkoa wa Tabora na maeneo mengine katika taifa letu. Yapo mambo ambayo dumaza. Sisi tukichambua baraza la mitihani la Tanzania kule, tukichambua haya makaratasi ya watoto tunagundua yapo mambo yanadumaza ufaulu wetu. La kwanza ni kukubali kuruhusu uwepo wa wanafunzi form 1 wanaoenda form 1 ambao hawajafaulu, wamefaulu kwa kudanganya. Kukubali. Kwa sababu hivi vitu unaweza kuvichukua ni vya kawaida. Yaani ukishakosea huko shule ya msingi, hata sekondari ushakosea. Tulishatoa maelekezo vizuri kabisa kuondoa hilo jambo. Katibu tawala mkoa anafahamu na maafisa elimu wa wilaya anafahamu, lakini nadhani labda tu si asilimia ya kuchukua hatua. Wewe mkuu wa shule, kwa mfano, eti huwa nasikia kuna wakati mwingine eti kuna wachache sana, sio wengi, wachache sana, unakuta anaenda sekondari form 1, kuna wachache form 1 sasa. Anafika kule, ingawa walimu nao huwa wanaongeza chumvi, wanasema hawajui kusoma na kuandika. Haiwezekani mtu akafika form 1 hajui kusoma na kuandika. Sema anasoma na kuandika kwa kubabia, babia, si ndio? Sasa nyinyi mnasema uongo zaidi. Sasa yuko shuleni, amefika pale form 1, umeteuliwa, amekuja pale form 1. Halafu unamfika darasani anasoma, anajua kusoma. Ba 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 a, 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 na kwe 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 kwenda. Halafu kiangalia hana kigugumizi. Yaani wewe hujui maana yake. Hivi unahitaji wewe mwalimu wa sekondari, headmaster, headmistress, unahitaji kuelezwa nini? Hujui maana yake. Kule nenda kaangalia zile TSM9. Yaani wewe tumia tu akili, nenda kaangalia TSM9. Sana anababia babia sio? Ukienda kuchukua TSM9 ya kwake, tumekuletea, tumekuambia na matokeo yake ya darasa la 7 tumekupa yalivyo. Unakuta hesabu mtoto yule kapiga 45 kwa 50. Unakuta Kiingereza kapiga 38 kwa 50. Maarifa ya jamii kapiga 40 kwa 50. Alafu anasema anakwenda. Yaani wewe utumia akili kujua ni nini maana yake. Unahitaji PhD ili kufundisha. Na watoto wetu the innocent wanaeleza ukweli tu, wao wafichi. Wewe ukiona mazingira hayo, maana yake una kitu pale kwako kisichostahili. Sasa huyo ukimfundisha, unamfundishaje ajue simultaneous equation? Yaani anakokotoaje simultaneous equation? Yaani kwa lugha nyingine unaandaa zero. Unaiona kabisa zero. Unakubalije? Ndio maana tukasema ikitokea huwa wako wachache. Ikitokea watu wa namna hiyo, anakupa indicator kwamba kuna jinga moja kule nilimwandikia. Sasa hilo jinga moja nililomwandikia ndio tunalitaka. Kwa hiyo wewe kazi yako ni ndogo sana. Tena nenda hata kwa afisa elimu au nani au shule ya msingi jirani, chukua ule mtihani walioufanya. Wewe majibu yake unayo pale. Mwambie mwanangu njoo, kijana vizuri. Hebu chukua kama mtihani wako kahesabu, hebu fanya mwanangu. Sasa anafanya pale sahihisha. Unasahihisha unakuta 10. Halafu huku unakuta ana 45 kwa 50. Wewe hujui maana yake. Unahitaji researcher wapi aje kufanya research? Ukiona hivyo, toa taarifa haraka kwa kamati yako, kwa mkurugenzi wako. Mkurugenzi wako watakuja kufanya uchunguzi, wataleta mkoani. Mkoani watafanya uchunguzi, wataleta baraza la mitihani. Mtu huyo maana yake alionyeshwa alidanganya, na kama alidanganya, futa matokeo yake. Sisi tunafuta immediately hapo hapo. Huwezi kumweka sekondari mtu ambaye hajui, wala sio sekondari matena. Julikane na watambuliwe haraka na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Tunataka sekondari wanafunzi ambao kweli wamefaulu kuingia sekondari kwa mujibu wa sera yetu. Sasa eneo hilo limekuwa likiwaangusha sana wengi. Mnajikuta mnafika mwishoni, huwezi kurudi nyuma, huwezi kwenda mbele, lakini umeshajimaliza mwenyewe. Na headmaster, headmistress umeshajiua mwenyewe. Jambo jingine linalowaangusha wengi ni kuwa na wanafunzi msingi wanaweza darasa 7 wanaingia sekondari ambao hawana umahiri wa lugha ya Kiingereza. Lugha ya Kiingereza ninatambua tuna changamoto shule za msingi.
Walimu wetu wa shule za msingi tuna changamoto ya lugha, lakini kule shule za msingi simtusaidie basi waweze hata kuongea lugha, kwa sababu wanafundishwa kuanzia darasa la 3 mpaka la 7. Yaani kweli hata open the door, close the door, yani haiwezekani. Lakini kule sekondari nafahamu mwenyekiti wangu kule sekondari kule zile 6 weeks ile wanaingia pale walimu kwanza, wengine hawazitaki, yani wanataka waruhusiwe form 1, wamefika bado wanamshawasha, wanataka waanze kupiga nondo, yani ndio nondo kwanza, ndio akili yao. Kwa hiyo mtoto akifika anataka ingie, what is chemistry, what is biology, what is what? Sasa mtoto anakushangaa, unatumia nguvu nyingi for nothing. Ni changamoto kweli. Watoto wameingia sekondari walio wengi hawajui lugha, na wewe lugha ya mawasiliano ni Kiingereza, ni changamoto kweli, lakini inabidi utumie ama ufikiri nje ya box. Ipo changamoto, watoto wengi wanaingia wanaweza kuwa hawawezi kucommunicate, lakini kuna opportunity, kuna fursa. Walimu wetu wa sekondari wote wamesoma, wana diploma, wana degree. Walimu wetu wa sekondari wote wanajua Kiingereza. My headmaster, my headmistress wangu, walimu wanajua Kiingereza, communicate Kiingereza wao wanajua, sio? Au kama na nyinyi hamjui Kiingereza mtuambie. Na kama walimu wana uwezo wa communicate language, umeletewa mwanafunzi kitaaluma, umeambiwa yuko safi, ana alama safi, hesabu safi, kila kitu, ila language tu. Kwa nini tusianze na ile orientation course serious? Kuna mahali fulani nilienda nikawaambia, hivi nyinyi mnajiwekea 6 week, nani aliyekuambia 6 week orientation course? Wamesema imeandikwa kwamba ni wiki 6 tu. Sasa wiki 6 kwani zilikuwa za lengo gani? Hawezi kucommunicate. Sasa wiki 6 zimeisha, hawezi kucommunicate. Bado sasa kwa nini umefunga orientation course? Kwa nini? Ningelikuwa ni nini? Unafikiri nje ya box. Nimekuja hawa watoto hai kama hii, unaona bado. Aha, unaanzisha, unafungua sasa. Unaambia walimu pale, hapa bwana ni tunaigeuza shule inakuwa malkia Uingereza. Ni Kiingereza tu. Uzuri wale watoto wadogo wale, uwezo wa kuadapt language ni haraka sana. Ukiwapiga miezi 3 mfululizo au 4, wote wataongea. Na wakiweza kuwasiliana na wewe unaangalia kipimo ni kidogo sana. Kipimo ni kidogo tu. Kipimo ni kwamba moja, pale mnaweza wote kuongea mkaelewana. Ndio kipimo cha kumaliza orientation course. Mnaweza mkaongea mkaelewana. Kama hii na nini mnafanya vitu vyenu vinakaa vizuri. Kipimo cha pili, wanaweza wakafanya debates. Unaweza kuweka kundi pale, hebu sema baba mzuri ama mama mzuri, mkuu wa mkoa wa Tabora na mzuri sana na Toronto yetu. Wanajadili pale.